Wako sasa.
Basi asubuhi ya leo tutasoma Yohana sura ni ya 11. Tutasoma mistari nikisani tu mistari 6 pale.
Yohana,
Yohana sura ya 11 mstari wa 38.
yes, mstari wa 11 mstari wa
38
38, wacha nikakipate pale. Yohana 11:38
hadi 44.
Hadi 44.
Naam.
Kinasema hivi: basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika amwache aende za kwake tu.
Naam. Yaani nataka tu tuzungumze tu kwa kifupi hapa tunapoanza tarehe 1 mwezi wa 6.
Yes. Oh, yes.
Siku ya madaraka ya Kenya inamaanisha kwamba pale Kenya ilipata uhuru. Ni wale pale ambapo nchi ilipata kwenda kwa uhuru wake baada ya kukaa kwa fungwa, yani baada ya kutawaliwa kwa muda mrefu.
Nama. Yes. Nama.
Na hivyo asubuhi ya leo ningetaka tuelewe jambo ya kwamba nchi inapopata uhuru nasi pia tunafaa tuchukue nafasi kama Wakenya.
Nama. Yes.
Ya kwamba tunapoingia katika maeneo ya kukua huru nchini yetu, nasi kama Wakristo tunajifunza nini pale?
Yes. Yes.
Lakini jambo la kwanza ambalo tunafaa tujifunze ni kwamba katika maeneo yetu ya maisha wenyewe tunafaa pia tukue na uhuru. Kuna maeneo fulani yetu ambayo tumekuwa tukitawaliwa, labda magonjwa pale nyumbani umekuwa yakitawala, labda pale kazini kuna mambo ambayo yamekuwa yakisumbua moyo wako, yani umekuwa ukikaliwa tu, yani hali imekuwa ngumu, imekuwa imetawala kwa muda mrefu.
Yes. Yes. Nama.
Ibilisi labda amekuwa ametawala katika ndoa yako, labda katika watoto wako wamekuwa wakitawaliwa na mambo ambayo hayafurahishi, yani mambo ya kuvunja moyo, nawe kama mzazi umekuwa ukipitia hali ngumu. Nataka tuelewe kwamba tunapoingia katika maeneo ya kuwa huru ama kupata madaraka yetu, nasi kama Wakristo tunafaa tuingie katika maeneo ya uhuru katika mambo yetu ya maisha. Kwa mfano, katika biashara zetu tunafaa tuingie katika uhuru.
Yes.
Mambo na kifedha tukuwe na uhuru wa kifedha, mambo na kupata faida tukuwe na uhuru wa kupata faida.
Yes.
Kwa hivyo ningetaka tuangazie mambo matatu pale katika ule ujumbe. Yesu pale ni wakati ambapo alikuwa amekuja kwa ajili ya jambo ambalo linanishangaza. Ninapoangalia story ama historia ya Lazaro, ni mtu ambaye Yesu alikuwa anampenda.
Yes.
Umewahi kuwa na mtu ambaye unampenda na kwamba akaja ikafikia mahali akaingia katika shida? Pale ndipo unapochukua hatua wewe mwenyewe.
Nama.
Hakuna mtu anayekusukuma, hakuna mtu ambaye anakutuma.
Yes.
Lakini Yesu mwenyewe alichelewa kidogo.
Nama. Yes.
Ukisoma pale juu utapata kwamba alichelewa siku kama 4. Lakini baada ya siku 4 akaenenda pale ili akaweze kushughulikia mambo ya Lazaro. Maandiko yanasema kwamba pale tumesoma 35, 39 ya kwamba ilikuwa imefika muda ambao Yesu alikuwa amekuja sasa ndio amfungue nani? Lazaro.
Lazaro.
Inasema kwamba Yesu akasema kwamba hebu mkaliondoe lile jiwe. Hebu mkaondoe lile jiwe. Yaani kuna mambo ambayo maishani mwetu unapata kwamba yalichukuliwa na yakafungiwa, yalichukuliwa na yakazuiliwa.
Nama.
Yaani katika familia yako walisema kwamba hauwezi ukapita pale.
Yes.
Walichora mistari wakasema kwamba hii biashara ataanza, lakini hatukatai ataanza. Hatukatai wataenda shule. Hatukatai ataanza hili jambo, lakini kuna maeneo fulani hatapita. Nataka tuelewe kwamba asubuhi ya leo tunapoingia katika mwezi mpya wa madaraka, tuelewe ya kwamba ni wakati Yesu anakuja na kuondoa lile jiwe pangoni na kutupa uhuru wetu.
Na yes. Nama. Yes, yes.
Yaani tunapewa madaraka mikononi mwetu.
Nama. Nama.
Tunapewa kuenenda mahali ambapo hatungefika, tunaanza kufika. Pale ambapo hatungeingia, tunaanza kuingia.
Amen.
Hebu tukajitangazia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu, tunapoingia katika upeo wa pili wa mwaka, huu ni sehemu ya pili ya mwaka, yani ni nusu ya mwaka. Tunapoingia Bwana, kila jiwe ambalo limezuia maisha yangu, kila jiwe ambalo limekuwa kizingiti maishani mwangu likaondolewe.
Yes.
Labda tu ni magonjwa yakaondolewe, nikapate uhuru wa uzima.
Amen.
Labda ni hali ngumu nyumbani pale ya kifedha, ama yani umasikini umetawala kwa muda.
Yes.
Ni wakati sasa wa kusema kwamba naingia katika uhuru, naingia katika madaraka yangu ya kuwa na mali, madaraka ya kuwa na kile ambacho sikuwa nacho.
Yes. Yes.
Mstari wa 43 pale wasema kwamba baada ya kufunguliwa na kuondolewa lile jiwe, yaani baada ya Lazaro kwamba alikuwa amefungiwa pale na jiwe limeondolewa, kuna mambo mengine ambayo yafaa yafanyike. Kuna kutoka nje. Hebu tukaelewe ya kwamba tunapofunguliwa malango yetu ambayo yamekuwa yakituzuia, ile hali ambayo umekuwa ukikaa, baada ya Yesu kufungua yale malango, unafaa uchukue hatua mwenyewe. Uchukue, nchi ya Kenya ichukue hatua itoke. Kama ni mambo ya corruption nchini, ikachukue hatua iondoke. Kama ni pale nyumbani umekuwa watoto wako wameingia katika miadarati, wanachukua hatua wanatoka. Labda pale nyumbani hali imekuwa ngumu, chukua hatua. Usikae pale tu na kusema kwamba uhuru utakupata pale, ya kwamba Umefunguliwa ni kweli, lakini unaweza kuwa umekaa pale tu. Hebu tukachukue hatua. Maandiko inasema kwamba Yesu alisema, wewe, alilia kwa sauti kuu akasema, toka nje, toka katika ile hali, toka katika ile mambo ambayo masengenyo umekuwa, toka katika ile hali ambayo imekuwa ikikutawala kwa muda, na ukachukua hatua ya imani. Mstari wa 44 unasema kwamba Yesu ilifika mahali kwamba Lazaro amefunguliwa, lakini tunamwona Lazaro akitoka amefungwa na zile nguo za pale kaburini.
Yes.
Unaweza ukapiga hatua, lakini ikawa zile mashida, zile laana za kitambo bado zinakufuata.
Yes.
Unaweza ukachukua hatua ukatoka, lakini kuna madeni bado yanakufuata, ya kwamba unapotoka tu wanasema ni kweli atatoka, hatuna shida, lakini unatoka na unapata kwamba zile hulka na tabia za pale mbeleni bado zinakufuata. Yesu, maandiko inasema kwamba akasema mkamfungue zile manguo na akaenende katika uhuru wake. Asubuhi ya leo, hebu tuelewe ya kwamba tunapotoka, Yesu anaamrisha kila nira, kila kamba, vizuizi zikapate kuvunjika. Inasema kwamba Yesu aliwaambia, hebu mkamfungue, hebu mkamuondolee zile nguo ambazo amefungwa nazo, hebu ukaondolewe hizo tatizo pale nyumbani, kamba zile ambazo zimekufunga pale nyumbani katika ndoa yako. Mungu Yesu anaamurisha kwamba zikafunguke, anaamurisha kwamba zikakatike. Hebu asubuhi ya leo tunapoanza siku ya leo na mwezi mpya, tukakabidhi maisha yetu kwa Yesu ya kwamba anavunja kile kamba, anavunja zile nira, anaondoa kila kizuizi ambacho kimekuwa kikikufunga na kuenenda katika uhuru wako. Wapendwa, asubuhi ya leo ni wakati ambapo Yesu anakuja kuondoa kila vizuizi maishani mwetu, anakuja kuondoa kila mawe na vizuizi vimekuwa zikituzuia, na kisha anavunja kila laana na tunaenenda katika uhuru. Tunapoingia katika uhuru wetu kama nchi ya Kenya, tunaposherehekea, hebu tukasherehekee kama Wakristo ya kwamba tunaingia katika uhuru wa kifedha, tunaingia katika uhuru wa masomo. Kuna watu wametabiri kwamba watoto wako hawatawahi enda hata chuo kikuu. Hebu tukatabiri ya kwamba wataenenda kule ambapo walitangaziwa hawataenda. Kuna watu ambao walisema katika hii familia hakutawahi kuwa na mtu ambaye anaenenda katika ndoa ambayo inasimama.
Amen.
Hebu tukakiri ya kwamba itakuwa vema pale palitangazwa vile, na kwamba Yesu anavunja kila nira na kuondoa kila tatizo ambalo limewekewa.
Amen.
Hebu asubuhi ya leo mpendwa, ukatukue maisha yako unapoanza mwezi, ukasema ya kwamba mwezi huu na upeo huu Bwana, nataka nianze na wewe. Kama Lazaro pale alipata kufunguliwa na akaenenda katika huru. Kuna mambo ambayo yanarudishiwa uhai, kuna mambo ambayo tumepoteza yanarejeshwa, kuna mambo ambayo umepoteza pale, labda katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia, kuna mambo ibilisi amekupokonya tu, unaona kwamba hili nilifaa kuwa nalo lakini hauna. Umekuwa ukifanya labda umekuwa umefungiwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, haujakuwa na mafanikio yoyote. Tunapoingia mwezi huu, tabiri mwenyewe kwa kinywa chako. Maandiko yanasema kwamba ulimi ni kalamu ya mwandishi aliye bora. Zaburi inasema kwamba unapokiri jambo linafanyika. Hebu tukiingia katika mwezi tukakiri ya kwamba inafanyika. Mwezi wa kwanza nilishindwa, mwezi wa pili mambo imekuwa ngumu, mwezi wa nne mambo imenishindikania, lakini mwezi huu wa sita itakuwa vema, maana Yesu anavunja kila nira na kunipa uzima wangu, ninaenenda katika uhuru. Hebu jamani, tukajitie nguvu ndani ya Bwana, na Bwana anatuhakikishia ya kwamba itakuwa vema kwetu.
Amen and amen and amen.
Amen. Amen.
Ainakuambia tuwazidi kutangaza uhuru katika maisha ya kwako.
Mm-hmm.
Huenda.